ZumaridiNews TV.
You were the someone waiting for me. We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time.
Mabesti naweza kupanda pia madhabahuni.
Darling, just kiss me slow. Your heart is all I
Washangilie.
Baby,
Wamependeza hakika, washangilie.
in the dark, with you between my arms, barefoot on the grass. When you said you
Amen.
I whispered underneath my breath.
Naona maajabu. Karibu mfalme.
Umeona ishara?
Karibu mfalme kwa ajili ya ibada ya ndoa takatifu.
Umeiona ishara ya mfalme? Umeona ishara hii?
Makofi na vigelegele.
Piga nderemo, makofi, vifijo mbele za Bwana. Piga nderemo, vifijo mbele za Bwana. Piga nderemo, vifijo, vigelegele mbele za Bwana. Amen. Mkae.
Karibu mfalme kwa ajili ya ibada ya ndoa.
Naomba wa juu. Sema amen. Amen. Madhabahu imependeza haijapendeza?
Imependeza.
Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Sema amina tena mwana mfalme Zumaridi. Washangilie maharusi waliokaa mbele. Mabibi harusi watarajiwa, kwa bibi harusi watarajiwa, na mabesi wote washangilie na jina la Bwana libarikiwe. Taratibu na keki leo nyingi mno. Tumependelewa na neema. Naomba nisikilizwe kwa makini na muda mchache tu. Atukuze mfalme. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyezitenda mbingu na nchi. Magonjwa na mcheza Zumedi wewe, sema wacha chezea. Sema wacha chezea. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyezitenda mbingu na nchi kwa neema na rehema zake kunipa kibali cha kufungisha ndoa hizi siku ya leo rasmi, siku ya utimilisho wa ukombozi na kugonga muhuri. Ndoa hizi zilizoko mbele zetu zimepata kibali, na ndio maana Mungu Baba ameonyesha ishara wakati wa kuingia maharusi. Sema amina Bwana Mfalme. Sema amina tena pale. Nina machache ya kusema na maharusi hawa. Leo mnakwenda kuwa mwili mmoja, mnatoka kwenye utofauti. Hata kama mliishi mkazaa na watoto, mlizini. Unayezini huko mwangalia mume wako, unasema mume wangu sio wako. Bado ukikamilisha hivi inakuwa wako. Hata kama mlizaa mkaishi miaka mingi, lakini mbingu haikuwajua, hamkutambulika kama ni wanandoa. Mlitenda dhambi, mlizaa watoto katika laana ya dhambi, kwa sababu mlikuwa hamjatimilizwa na kufunga pingu za maisha. Kija mbele za Mungu, Na kuvikwa pingu ya maisha. Kwa hiyo mlizini miaka 10, mlizini miaka 8, mlizini miaka 6, miaka 5 na kadhalika, hamkuhesabika mbele za mbingu. Mbingu zilikuwa zikiwatazama, zinachukia na kukasirika, kwa sababu hamjavikwa pingu wala kibali kwa Mungu hakikuwepo. Siku ile leo, tarehe ya leo 31, ndipo mnatambulika mbele za mbingu mtakapofunga pingu, mkibahatisha kufunga pingu. Kivyo wale mliokuwa tayari mnaishi, tayari mlitembea ndani ya laana, tayari mlitembea ndani ya dhambi, tayari aliyekuwa anawaona ni shetani, maana mlifanya kazi yake. Kibali cha Mungu ni ndoa. Kibali cha Mungu ni kubarikiwa na aliyeteuliwa na mbingu. Hicho ndicho kibali cha Mungu. Wale ambao bado hamjapita katika mkono wa Mungu, bado mnazini. Wale ambao hamjapita katika mkono wa Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha mwanae kipenzi, King of Kings, mnazini mpaka sasa, wala mbingu haiwatambui, na mnatenda dhambi ya uzinzi. Kwa hiyo siku ya leo kuna Isaya Nelson, kuna Isaya Banikila, kuna Haruni Bundala, kuna Elia, kuna Isaka Bundala, kuna Filipo, sijui babake. Leo ndio unampata mke halali, na mbingu ziko hapa, na mashine ya mbingu ya kufungisha tumesikia kwa nabii ambaye anasema na Mungu, tayari imeshushwa mashine kwa habari ya kuwafunga. Hicho ni kifungo, lakini ni kifungo cha amani. Ukienda kinyume na kifungo hicho kinakulaani, kwa sababu unafunga pingu. Mungu anachukua kile ambacho amekiahidi mahali hapa. Hivyo ndugu zangu, mnaofunga na msiofunga, mliokaa huko, hili ni tukio la ajabu mbele za mbingu. Zumaridi walisema, mtumishi gani? Mtumishi gani? Kwake umejaa wanawake tupu, hata waolewi. Cheki hiyo ngoma pale madhabahuni. Icheki hiyo ngoma pale madhabahuni. Icheki hiyo ngoma pale madhabahuni. Mlisema Watanzania na dunia nzima kwa ujumla, kanisa imejaa wanawake, kanisa ina wanaume, hakuna ndoa. Hizo ni wakati wa Mungu ulikuwa hujafika. Sasa umefika wakati wa Mungu, na Bwana kipenzi amemuinua, ameanza kufungisha ndoa kwa jina la Mungu wa Zumaridi.
Amen.
Seya yame. Hivyo nawaomba na kuwasihi mlioko ndani ya madhabahu hii, Filipo Zumaridi, Isaka Karuni, Isaya, Penina, Mariam, Diana, Aneti, leo mnakwenda kuwa wake halali, sio ujambazi mliokuwa mmeufanya. Leo mnakuwa waume Wala dhambi ya uzinzi hautaikwepa. Exactly. Sure. Yeah. Hivyo hawa walioko katika madhabahu waliitwa wazinzi, wale ambao walikuwa tayari unaishi, waliokuwa wanaishi tena kuzaa watoto waliitwa wazinzi, tena wakubwa. Kila mkipanda kitandani mnazini, kila mkizaa watoto wa laana, kwa sababu malaika mbingu haikuwatambua, hamkujulikana mbele za Mungu. Unafyatua mtoto mbele anaandikwa laana ya uzinzi, mtoto wako anaandikwa laana ya uzinzi. Ndipo mtoto anapokuwa anaanza kufuatiliwa na roho ya uzinzi, kwa sababu mlizini, mbingu haikutambua. Mbingu imeshuka. Hapa anayeongea ni Roho, ndiye anayesema maneno haya katika madhabahu hii. Mpango wa Mungu ni ndoa. Mpango wa Mungu ni pingu. Mpango wa Mungu ni ndoa. Kama una pete, wewe unaitwa mzinzi au kahaba kwa lugha nyingine, kwa sababu umekwenda kinyume na agano la Mungu, umelivunja agano la Mungu kwa mikono yako mwenyewe. Halafu sasa, mume wangu, mume wangu, nyamaza kimya. Sema mzinzi mwenzangu, mzinzi mwenzangu, twende mzinzi mwenzangu. Huyo ni mzinzi mwenzako, sio mume wako. Twende mume wangu tukalale. Sema twende kahaba mwenzangu tukalale, maana mbele za Mungu hamjulikani. Hiyo ndio naisema, twende mzinzi mwenzangu tukazini, twende tukazini. Mnaenda mnazini, mnazaa watoto wanaandikwa uzinzi, laana, nini, hii hayo yote. Kija leo hawa walioko mbele yenu, mbele ya madhabahu, leo ndio wanaikuwa wake halali, waume halali. Apewe sifa mfalme wa amani. Haya nayasema, wala unaishi na mwanamke haujapita katika mikono ya Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha Zumaridi, wewe ni mzinzi tena kahaba. Roho anasema, Roho ndio anasema hapa, si mtu wa kawaida. Wewe ni mzinzi, mnajifurahisha ninyi kwa ninyi, lakini mbingu inaona kama wazinzi, wanazini, wanafanya ufuska, maana hakuna kibali changu mimi Mungu niliyewaumba. Zumaridi alisema, akatoa tamko mbele zenu, kila mtu anayeishi na mke apite katika mkono wa mfalme. Mlikaidi ili mtambulike, mbingu iwaone, mpate kuwa wake waume halali mbele za Mungu. Hata msipofanya hivi, hata katika mkono wa Mungu tu, katika madhabahu yako juu. Mlikaidi, mkaendelea kuzini bila tamko, mkaendelea kufanya mambo bila tamko, mkaziaminisha ndoa mlikotoka, mkaziaminisha, mkaamini kwamba mimi na pingu tayari ya huko, ndiyo unayo nayo ya underground, chini kwa chini huko, sio huko huko. Kija wanadamu, chukua hatua, utumie Wako utatiwa doa, utatiwa doa, baraka zako zitatiwa doa, maendeleo yako yatakuwa na doa, kwa sababu mbele za Mungu hujulikani kama ni mke au mume. Nambari sana, rudi huko. Ninyi mabibi na mabwana mlioko huku nyuma, leo mnakwenda kuwa mwili mmoja. Wewe mama, hapo hakuna mtoto, wote wanawake, ndio maana mkaolewa. Wewe mama, mmeshazidi miaka 20, wengine na 40 kama mimi hapa. Unaingia kwenye agano. Wewe baba, unaingia ndani ya agano la Mungu. Hii ni agano la Mungu ambalo unaingia katika agano la Mungu. Unaingia ndani ya agano ukienda kinyume na maelekezo uliopewa kwenye chumba, kwenye mafundisho ya ndoa, umelivunja agano. Umeingia kwenye chumba takribani mwezi na sehemu, unafundishwa habari ya ndoa. Utalivunja agano kwa mikono yako mwenyewe, na ukilivunja agano hilo, laana iko kwako. Maana leo unaingia katika pingu, pingu. Hewe dada, heshimu wazazi pande zote mbili. Sio nakuja wazazi wa upande wa mwanaume, wewe uliye mwanamke unaanza kununanuna, sina na nini. Uliolewa na mwanaume ambaye alitungishwa mimba na mzazi na ndugu. Sio kwamba wewe uingie ndani ya ndoa ndio miliki mume kama umemzaa. Tena na mume umtenganishe na ndugu zake. Tena na mume umtenganishe na dada zake. Msikilize uliyevaa shela. Tena na mume umtenganishe na mzazi wake. Nakwambia hii pingu inavunjika hapa hapa. Hapa hapa ilipounganishiwa ndipo itakapovunjikia. Wewe unaweza kuona na raha nafunga ndoa. Fuata sheria. Fuata matakwa ya Mungu. Utaivunja ndoa kwa mikono yako. Kuna sehemu Biblia imeandikwa, mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Naomba kaka zangu wale njoni mkae huko mbele. Nyie kaka. Ajule mfalme Zumaridi. Huivunja ndoa kwa mikono yake yeye mwenyewe. Mwanamke mpumbavu. Imeandikwa haijaandikwa? Imeandikwa haijaandikwa? Huivunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe. Mwanamke mpumbavu. Sijakuita mpumbavu. Imeandikwa mwanamke mpumbavu. Huivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Mkwe anakuja, mama mkwe, toka kwangu wewe. Hiyo kauli, hiyo sio kauli, nakwambia hiyo sio ndoa hiyo. Hiyo sio ndoa iliyofungishwa na Zumaridi. Ikifungishwa na Zumaridi, ukitamka hivyo umeivunja. Na ikifika kwangu umeivunja tena, na kanisa na tangazo imevunjika hiyo. Mama anapokuja, nipo kwa mabibi harusi kwanza. Mama anapokuja, mpokee kama mama yako ambaye amekuzaa. Uongo wazazi?
Hivi wewe mzazi, mtoto wako wa kike au wa kiume aoe, afu wewe uliyemlea ukamsomesha mpaka akapata kazi, uende kwa mkwe kwa mwinga wako akwambie toka, toka kwangu, inakuja hiyo? Wazazi, inakuja hiyo? Labda sio ndoa iliyofungwa na Zumaridi, inavunjika. Toka kwangu mwanangu niliyemzaa, nikamnyonyesha, nikamsomesha, akapata kazi, na hiyo kazi unakula, unavaa, unapendeza bibi harusi. Pokea ndugu, tena watunze ndugu, tena waheshimu ndugu, tena uwe nao kitu kimoja. Sio kipindi bwana harusi hajaingia katika ndoa, panakuwa na maelewano kati ya yeye na mtoto wake. Halafu akishaoa mtoto anatenganishwa na mzazi, na binti anaanza kuchongea maneno ya uongo kwa mwanaume, na mzazi anachukiwa. Wewe sio ndoa ya Zumaridi. Kuna wazazi wengi wanalia kipindi mzazi bado mtoto wake hajaoa, alimtunza mama, mahitaji yote alimpa kama mama. Mama aliomba hiki kiroshi alipata, kitenge alipata, kodi ya nyumba alipata, mawasiliano na kuwepo. Akiingia tu kwenye ndoa, mawasiliano yanakatika na mzazi. Hata mama akipiga simu kwa mwanaume akaomba chochote, mwanaume sina, sina, sina. Hapa hakuna John sina. Hapa hakuna nini? Hapa hakuna nini? Wewe sana nisikiliza. Nisikilize vizuri saya Nelson. Umenielewa baba wewe? Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri Isaya Banyikila. Nisikilize vizuri Haruni Bundala. Unanielewa? Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri Isaka. Nisikilize ni vizuri Filipo. Sio kuchukia wazazi kusema mwanamke. Mwanamke anajua umetoka wapi wewe. Mwanamke anajua umetoka wapi wewe. Umesomeshwa, umenawirishwa na wazazi, umefanya kile kina mzazi, umejitambua, umepata mke, mzazi unamsukuma. Mzazi ni Mungu wa pili. Mzazi ni Mungu wa ngapi? Watoto wangu, mzazi ni Mungu wa ngapi? Yanaongelewa haya mbele ya mbingu nakwambia. Mzazi ni Mungu wa pili. Sio utenganishwe na mama yako na baba yako na mwanamke, basi utakuwa wewe sio mwanaume, utakuwa mwanamke. Halafu mwanamke atakuwa mwanaume. Hii ndio ndoa professional by Jerusalem. Ndoa professional by Jerusalem. Wewe mwanaume utaitwa nani? Sema mama. Wewe mwanaume utaitwa nani? Wewe mwanamke utaitwa nani? Hey, sasa wewe baba utakubali kuitwa mama? Utakubali kuitwa mama? Kisha unaogopa mke ataniacha, mke ataniacha. Weka msimamo. Familia yako iheshimike. Weka msimamo. Sio mwanamke akija, mlango, mlango, mama yako ameniambia hivi, mama yako, unainua simu. Wewe mbona mama amemtukana mwinga wangu? Hivi una akili una matope wewe? Mama yako akikutukana wewe, si utalaniwa milele. Una akili au una mololo kwenye fahamu zako? Hayo ni matope. Mwanamke akutenge na mzazi. Mzazi wako anafikia hatua hata kitenge upi.
Mimba miezi 9 nani? Aliyehangaika kukunyonyesha miaka 2 nani? Halafu namnyea, una akili? Hiyo ni laana. Unaibeba laana kwa mikono yako mwenyewe. Mama anapolia, wewe unabeba machozi ya laana mtoto. Na baba unashirikisha uongo. Unaanza kuinukia mama yako. Sasa mama nini? Unakula mama usije kwangu. Lazima mama yangu usije kwangu. Tujuane huko huko. Sina na nini? Wewe nakwambia baba, mimi Zumaridi Devi Edward. Ana mwinga na kazi. Mwinga pekee na watoto wangu wale wawili wa kike wa kiume wale. Yeye anamwambia kabla hajaingia ndani ya ndoa, mama, unijua mimi ni nani? Nikija kwako, sio nijisotee sote. Nijisotee sote. Nijisotee sote mimi wakati nimebeba mimba mimi miezi 9. Yaani nije nimejisota mimi kwa mwanangu, na kuja nimejitawala kwa sababu ni kwa mwanangu. Au sio watumishi baba? Unakuja unakaa, tulia kwa mwanangu, nikae mwaka na kula vizuri kwa mwanangu. Utaka kuniambia sasa mama umetosha? Mwambie umetosha wewe toka. Huyu ni mwanangu. Sema mimi na watumishi wa Mungu. Ndivyo ilivyo. Heshimu pande zote mbili. Hata wewe mwanaume, heshimu wazazi wa upande wa mkeo. Ni wazazi wako. Si umeenda kwa pale. Kipenda wapenda boga lako. Umekuta mke na mtoto, lea na yule wa kwako. Lea na yule si wako. Wewe unasikia wewe Haruni? Unanielewa wewe? Tena unisikie kwa makini. Sitaki kukaliwa na mwanamke kwenye kichwa. Wewe. Sitaki kukaliwa na mwanamke kwenye kichwa. Unanielewa? Sitaki kukaliwa na mwanamke kichwani. Kila analolileta unalipokea. Kila analolileta unalipokea. Unajikuta unasambaza ukoo. Unautawanya ukoo. Hata mama utamchukia, hata Zumaridi utamwona sita huyo kwa sababu ya maneno ya mke wako. Sita huyo, sita na nini? Unapokea maneno ya mke wako ya uongo yanakujaza sumu, unatengwa na ndugu. Utamuona hata ni mshindi afurahi mama yako alikuzaa kwa sababu ya maneno ya uongo ya mwanamke aliyemwoa. Kila mtu, mwanamke kwa mwanaume, acheni maneno. Ingia ndani ya ndoa kama ukijua umefunga ndoa takatifu, sio takafujo. Wala naongea haya yanayoongea ndio yanayoishi. Ndiyo yanayoishi huku, ndio yanayoishi. Siongee jambo ambalo aliishi mimi. Ndiye anayoishi. Mpende mke wako, mpende mume wako, mheshimu mke wako, mheshimu mume wako, sio kumkalia kichwani, kwa sababu ni Filipo ni mpole sana, kwa unamkalia juu kwenye kichwa. Basi uangalie tabia alionao. Aina mfano, uangalie mwili, mpe heshima. Ni baba wa nguvu, ni mrefu na heshima zake. Basi uangalie hata urefu wake, hata akitembea naye mume wangu, dunia nzima inashangilia. Hapo unamkalia kichwani.
Hivyo Zumaridi.
Wewe ni nani?
Filipo,
Sema mwanaume, wewe ni nani?
mimi mwanaume.
Mi mwanamke.
Umesikia sauti? Wewe ni nani?
Mi mwanamke.
Mimi mwanamke. Sauti nyembamba. Wewe ni nani?
Mimi mwanaume.
Washangilie. Umesikia anasema ni mwanaume na sauti yake ni ya kike au ya kiume? Sasa hii sauti sio tu ni mwanaume, alafu unakuwa mwanamke. Umeelewa? Alafu unakuwa nani? Kivipi? Unajua na wanamaanisha nini kuongea? Eh?
Nisiwe mwoga kwa mke wangu, niwe mwanaume.
Habari ndio hiyo. Sema mimi na mwanamke. Sio mwanaume mpaka sauti mwanaume, alafu matendo yanakuwa mwanamke. Matendo unakuwa nani? Mwanamke. Sauti nani? Ni mwanaume. Wewe ni mwanamke. Simama, simamia ndoa. Mwanamke akikosea, usiogope kusema kwamba huyu sasa atanipandilia juu, mwache apande, atashuka. Sio ni mwanaume, atashuka sababu ni mwanaume. Unanisikia? Ukiwa mwanamke, mama yako akija kwako, hodi, mwanamke atakwambia ametoka hapo, mwambie aende, mwambie na wewe unasema mama mwanamke. Lakini kama ni mwanaume akigonga hodi mama yako, mwanamke akisema huyu mama, mwambie wewe usiguse, huyo ni mama alinizaa akanikaa tumboni miezi 9, akichoka ataondoka mwenyewe. Huo ndio wanaume. Na sio wanaume wote nyinyi mliokaa juu. Ndivyo ilivyo. Sio mwanamke umbea anakufikisha maneno, anakufikisha hivi, na kufikisha mpaka kitandani. Na unapokea, unafanyia kazi bila tathmini. Unavunja undugu kati, unavunja, unafarakanisha. Ukivunja undugu umeuvunja mpaka wa roho. Kwa sababu umefungishwa ndoa hapa na Mungu. Haya maneno naongea hata majirani wananisikiliza. Baba wananisikiliza kule. Na wanayasikia na wanayapigia makofi huko waliko nje. Mwanaume wa mwanaume, mwanamke wa mwanamke. Mwanamke shuka kwa mume wako, usipande juu. Wewe una sauti ndogo. Shuka kwa mume. Mwanaume akikwambia jambo, mwambie asante mume wangu. Kama ameenda kinyume, jua tekniki ya kuingia mume wako kwa uzuri. Sio kupanda. Wewe nakwambia ndio. Hey, kwa nini? Wewe hii ndoa ni ndoano. Tandoano hapa sisi. Hapa kuna ndoano, hapa kuna ndoa. Sema bila maana mfalme Zumaridi. Shuka mwanamke kwa mmeo. Mume wako anaingia ndani. Wewe unasuka tu mtu pale. Katoka mjini, kabeba ka kitu mkononi. Unaendelea kumsuka tu. Mpaka mume anaingia ndani, anafungua mlango, unasuka tu nywele mtu. Au unasuka tu. Wewe mume wako mkuja, kwani hapo ndani? Kwani mlango haujui? Si mlango anaujua, anapita anaingia. Ndoa ya Zumaridi sio ya Zumaridi, hiyo ya kule ya mitaani sio hii. Mwanaume anakuja, mpokee. Karibu mume wangu, unashika kitu ambacho anacho mkononi mwake, unakipeleka ndani kwa utaratibu. Shughuli zako ulizokuwa unaendelea nazo nje unazisitisha. Unampokea mume wako kipenzi ambaye amefundishwa ndoa na Mungu Baba, unamfikisha ndani. Mume wangu karibu, mume wangu nasuka, na niruhusu? Ndio. Sikuruhusu. Kaa tulia, mwambie wewe msukaji, mume wangu amekataa nini kuja kesho. Sema haleluya.
Hey!
Uongo uongo.
Kweli.
Mpokee, mfulie nguo, mnyoshe, Kazi yake kufua. Asipofua boxer ndio niambie. Baba amekataa kunifulia boxer. Nitamkarabati. Sema mimi na watumishi wa baba. Watoto wangu uongo kweli? Uongo kweli watoto wangu? Hey. Chakula msubiri mpaka ingie ndani. Mpe chakula cha moto. Fanya maandalizi ya chakula cha moto. Sio chakula nimeshapoa. Nimeshapoa. Ndio chakula kiko mezani. Amekuwa mbwa huyo unamsamea. Chakula ameenda kazini, amerudi ndani, kama ni ugali utausoma akifika.
Unajua baba yetu anakuwa kipaji kikubwa sana kwa watoto hapa. Sio wao kwenda kipaji.
Uongo kweli? Mwanaume anatakiwa ale chakula cha moto. Tena unakula naye huku unamlisha, huku unamlisha, huku unamlisha, huo ndio upendo.
Amen.
Au sio? Huku unamlisha. Baby kula, baby japo kwa mko maziwa yote wewe mpe baby tu, ndio majina ya mjini. Baby kula, mume wangu kula, my sweet ture, huku unamlisha, unampetipeti, hayo ndio mapenzi. Maandalizi yanaanzia sebuleni. Kufika chumbani mshanogeshana, mnaenda tu na naomba nipeni kiatu cha chini kwanza, nitoshe hiki je. Unaanza kumnogesha, unamnogesha bado. Mnafika pale eneo husika, kesha lailika. Sio unakuwa umekomaa komaa kama mkomaa. Mpaka anze kukuandaa, umeshasinzia na kusinzia. Unamwandalia kwenye sebule huko. Na unakuwa na nguo za sebuleni. Sio mavitenge na madira. Piga madira wewe.
Vigelegele.
Hiyo imeenda.
Shangilia!
Amen.
Sio unakuwa na nini? Sio unakuwa na madira. Madira, dira iko wapi hapa? Madira. Tafuta nguo nzuri ya sebuleni. Chumbani sasa si ndio? Chumbani ndio mwenyewe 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 mwenyewe. Nje hapa unakuwa na kanguo kazuri kuficha mwangu. Sema amina maana mfalme ZumaridiNews.
Amen.
Alafu usinuke. Fanya usafi kwenye kwapa zako. Mwanamke mwanaume, fanya usafi kwenye kwapa. Fanya usafi. Sio unakaa mikicha na kisafi yamekakamaa.
Vigelegele.
Hiyo imeenda.
Hatutaki sisi visafu vilivyokuwa vya rangi ya kaki kama shati ya shule. Wiki moja siku nne shwa shwa, wiki moja siku nne. Wengine na nywele nyingi kama Peina. Peina huyo Simoni ana nywele nyingi, kwa hiyo kote kuna nyingi.
Vigelegele.
Wewe.
Leo mtacheka. Kanisa oye! Kanisa oye! Fanya usafi mazingira yote yanayokuwa na nywele. Sio waki kwapa, wao mume wangu nanuka, wao mke wangu nanuka, mume wangu karibu mdomo nanuka. Maana anasema asante mke wangu, si nanuka mdomo. Anafanya hivi, asante mke wangu. Mbona ni kwako kuna mwanamke mwingine mdomo, sio mwanamke mwingine unanuka. Sema haleluya.
Amen.
Sema bana kanisa. Kanisa oye! Nasikia mabibi na mabwana huku nyuma. Fanya usafi mbele kote kote, fanya Mfanyie usafi na kazi gani unataka kufanya yeye? Wewe mwambie lala hapo. Kaa hapo. Fumba macho. Nataka nikupe zawadi. Kanisa oye! Nataka nikupe nini? Nataka nikupe zawadi. Fumba macho, lala ukiwa kama ulivyo toka mbinguni. Lala nikupe zawadi, fumba macho. Unatoka zawadi kae karefu refu kae hivi. Si mnakajua? Hapo ndo kazawadi, atashangaa tu. Unampa zawadi. Huku namwambia maneno mazuri yenye utukufu wa Mungu. Akimaliza na zawadi anakupa na wewe zawadi kubwa nono ya kuleta mtoto wa kiume wa kike. Salama.
Hiyo imeenda.
Kitanda kizai, kitanda kizai.
Alama. Alama.
Unamaliza kumpa, anakuwa tayari. Babu wa Ushirombo anaomba kuingia kwenye mtungi wake. Unaona fikiri ukimfanyia usafi na kuacha salama. Ukifanya usafi salama haipo. Wewe kama umeshajiandaa tu. Ukimaliza usafi, ukimpa zawadi, anasema mimi sasa naomba zawadi. Chukua mume wangu zawadi. Sema amina mwana mfalme zote.
Amen.
Pendaneni, shirikianeni, furahianeni, acheni majungu. Wewe ndio wangu nakujua. Nakujua vyema, vyema. Unakujua vyema kabisa. Nakujua vyema. Umekalia madhabahu na mshukuru Mungu umejitakasa Mungu. Unaona na ishara imetokea. Leo nilikuwa nafukuza sera hapa. Kimchezo nini? Nilikuwa natoa shera hapa. Toka nenda kizo nipeni. Badilika. Fanyaje? Unafunga pingu hapa. Mbingu zinakujua na nimewaandalia zawadi mtaziona hapa. Badilika. Umeelewa? Acha maneno kama mwanamke. Na yeye mke wake. Acha maneno. Nasema Maria. Acha maneno. Leo unafunga pingu za maisha. Acha maneno na majungu na mume wako ndani. Unanielewa? Acha majungu kusema watu. Mko chumbani, unamfanya na mwanamume wako anakuwa kama mwanamke lakini mwanaume. Unanielewa wewe? Acha maneno. Ishi kwa amani, ishi kwa upendo, penda watu wote. Wewe mimi naweza nikakutazama kama uko kinyume na mimi. Sikutazami mimi. Mtu kama yuko kinyume na mfalme wa Israeli simwangalii mimi. Nitakuwa nampita kama vile kituo cha polisi. Kwa sababu uko kinyume na mbingu. Ukiwa kinyume na mbingu, mbingu imekaa huko. Kwa hiyo lazima na mbingu itakuwa kinyume na nani? Na wewe. Ukiwa sambamba na mbingu, hata Mungu Baba ndani ya Mwana utamwona tu. Atatabasamu kwako, atakuthamini, atakupenda kwa sababu uko sambamba na mbingu. Hata hapo unaunda ushoka kijinga kijinga, na mimi nitakuangalia. Unakwenda unafikia kijinga, mara kanisani usije, mara uje, mara usije, unakaa tu hapo, mara unafanya kazi stendi, unaniaibisha tu, unaenda stendi pale kwa wanaume wengi. Unaniaibisha aibisha tu pale stendi. Mimi ni mfi yake na Zumaridi, unaniaibisha. Geuka. Hiyo shela uliyovaa nyeupe na roho yako hiyo nyeupe kama shela ya kibani. Roho yako isiwe kama nywele. Nasikia wanawake wote, roho zenu ziwe kama shela, sio roho zenu ziwe kama kope. Mkakopoe kopoe huko mharibu kila kitu, mtaikaribisha mizimu. Maono yaliyoonwa yatatimia kwenu msipoyashika haya niliyoyanena kwenu.
Manabii wa chumba cha siri wana maono ya wote hapa, mmoja mpaka mwisho, mabaya. Sasa mkifuata sheria na matakwa hayatafika. Mkienda kinyume mtaitwa wasimbe. Ogopa neno usimbe, mtaitwa masimbe. Wanavo, hiyo ni laana. Mzimu atakuwekea roho ya kumchukia mume wako, na upendo wote mzimu anaufyonza, unabaki una upendo. Lazima mtaachana. Na utaona mwanaume gani huyu, mwanaume gani huyu, nimekosea kuolewa, nimekosea kuolewa. Shetani anaongea ndani yako, shetani hapa anakutoa, akishakutoa aibika, unadhalilika mbele ya kanisa zima. Na hata kwa tena umeshavaa pingu, na hata kwa maana wote walioko humu watajua kwamba siwezi kumuoa, ameachika. Siwezi kumuoa huyu, huyu ni hatari. Unakuwa ni simbe mpaka unaingia kaburini. Fuata sheria ya Mungu, fanyeni maombi, kaeni rohoni, wanaume muwapende, muwathamini, ndugu wa wanaume muwapende, muwathamini. Hakika iliyoonekana kwenye maono hayatatokea katika timu. Mtakuwa mke wa mtu, mume wa mtu, na ni heshima kuwa na mume na mke, ni heshima. Na wewe kilima yeye wanakuona una ndoa, unavaa shela na walikujua, ni heshima au sio heshima? Si ni heshima? Wanakuja kilimewa wapo, hiyo ni heshima. Wewe kijana, ukiita mke wa mtu ukaita msimbe, ni jina gani zuri? Kati ya mke wa mtu na msimbe, jina gani zuri?
Mke wa mtu.
Ukikosea mkaachana ukaweka msimbe, ni vizuri?
Sio vizuri.
Sasa tunza, unaingia kwenye ukoo wa Malkia, kuna wafupi na warefu. Ukizaa mtoto mfupi mshukuru Mungu. Ukizaa mrefu wewe ni mrefu, mshukuru Mungu. Sio nimezaa mtoto mfupi, ni Mungu nilimwomba mimi. Umeingia kwenye ukoo wa wafupi na warefu. Kwa hiyo utakayempata sema asante Zumaridi. Aliambia mfalme Zumaridi, wewe Mariamu umeingia kwenye ukoo wa kifalme. Ulikuwa Uarabuni, unafua nguo za Waarabu. Zumaridi akakuleta kwa sababu ya kuwa kwenye ukoo wa kifalme. Umenielewa wewe? Wewe ulijua au uliota? Kama utakuwa kwenye familia hii, ulijua?
Hapana.
Au uliota ndoto?
Hapana.
Haya. Mungu alikutoa Uarabuni. Japo ulikuwa unaongea Kiarabu, lakini Mungu hakuona hayo. Tunamaliza tena kwenye ndoa. Mungu akakuleta hao mkapendana, sijui ni Mungu anajua yeye. Leo mnakamilishwa, unaingia kwenye ukoo mtakatifu. Uwe nani?
Mke.
Uwe mtakatifu. Uwe nani?
Mtakatifu.
Ufuate sheria za nani?
Za Mfalme Zumaridi.
Ndio utakuwa mke.
Amen.
Sema ndio utakuwa mke halali. Ndio utakuwa mke Wa nani?
Halali. Wa Isaka.
Isaka nani?
Edward.
Aliye mfalme Zumaridi, heshimu katika maisha yako, kutegemea kumtavaa shela. Hii ni heshima kubwa hata kwa ndugu zako, kwa mama yako, kwa baba yako, kwa ndugu zako, kwa kaka zako. Leo mama yako umempa heshima kubwa hata Shinyanga. Heshimu sasa, sawa? Wewe Dagalasi, hatutaki Dagalasi hapa kwenye ndoa. Dagalasi ni jina la huko, si la mzimu wa 18. Simama imara, Ndagalasi aishie wapi? Tabora. Huo mzimu wa Ndagalasi wa joka uishie Tabora. Kaa rohoni, tuliza ufahamu wako, uwe mwana maombi, heshimu mama mkwe, heshimu wifi zako. Kuna mawifi wawili hapa, mama Kadadu pia ni wifi yako, sawa? Yule ni mlezi aliyetembea na mbio, amlezi mshindi, kwa hiyo wifi yako. Kwa mheshimu wifi yako kiroho.
Gende mnakuri. Unanielewa wewe Penina? Mheshimu Haruni. Simuelewa na mtu anaenda umri, mwanaume anaenda umri. Mwanaume anaenda umri. Anaenda umri nani? Huyo Uncle Haruni huyo aliyekuwa Frank Edward leo anaweza akawa mwanamke wa darasa la 7. Nasema wao la 7 huyo, na akapandela au akamsubiria wala 4. Huyo akamuoa wala 4 na akazaa watoto. Wewe useme nimeolewa mwanaume mdogo umeenda, wewe una umri wewe miaka mingapi?
31.
31. Kaka yangu ana 49. Sasa ni kitu gani? Wewe si unaenda kumzidi umri kwanza. Usiseme hilo neno. Usimpe shetani nafasi akabana akakukamata. Wewe muone Haruni na kipara chake, muone ni kama ana miaka 26. Vigelegele. Tena umtunze, umuone kama ana miaka mingapi? 20. Tena ujione yeye ni mzee kwake. Hapo ndipo ndoa itadumu. Lakini ukisema mtu mwenyewe mkubwa, mtu mwenyewe mkubwa, tayari shetani anapata nini? Mlango wa kupita. Unasikia mtumishi wa Mungu? Yaani muone mdogo. Muone mdogo. Mtu mwenyewe yaani mfalme mkubwa hivi. Yaani ndio kaka yake sio wangapi kuzaliwa. Wewe kipindi mnapendana mlikuwa mjuani kama ni mkubwa. Sema mimi na mwana mfalme. Umtunze. Uende bafuni leo ukamuoshe. Umvalishe soksi. Umnyoshe suti zake uzinyooshe. Sio anyooshe yeye. Umpikie chakula na friji manunulia. Mleka na Mariamu au kwenye friji. Unanielewa? Unampangia anakula ili anenepe awe mdogo mdogo. Aile mfalme. Umenielewa? Sio wewe bwana, wewe bwana. Kama mmeelewana ingia jikoni, awe mmeelewana upendo. Sawa? Kama mmeelewana mimi nikusaidie kupika, anapika, si mmeelewana upendo. Sio na pika na wewe, pika na wewe. Wewe nikisikia mimi nitakuja nikalie mwenyewe. Wewe mtu wa Isaya. Wewe ni kikongwe. Kikongwe wa ndoa, si ndio? Ni kikongwe huyu ana miaka mingapi kwenye ndoa? Nane. Minane na watoto juu wawili. Na kufundisha tena. Penda wazazi wa upande wa Isaya. Heshimu wazazi wa upande wa Isaya. Mwenelewa mamangu, uende sambamba na agano hili ambalo unalifunga leo. Hili agano likakubariki, hili agano lisikulaani. Mawifi wapende, wasamini. Ukipenda ua, penda na mboga yake. Watoto wa mwanaume wasamini, wapende kama watoto wako, sio kama ni wa kwako. Sawa mama? Shuka chini ya mume wako, shuka chini ya wazazi wa mume wako, wapende, wapikie, waandalie kama kawaida. Ubarikiwe na mfalme. Filipo, wakija wazazi wa mtumishi wa Mungu wakubali, wapokee. Sama baba, wapokee, wasamini. Una 10,000 watupie, una 50,000 kalaki watupie. Sawa? Na neti hiyo, sawa neti? Wazazi waheshimu wazazi, mzazi. Sawa? Yuko mmoja tu mzazi, mheshimu na umtii. Mama Mariamu mheshimu. Sawa? Mpende, mheshimu. Na wewe Mama Mariamu, na wewe Mariamu mheshimu Ushindi. Sio akija aka kazee aka kana uso kama watu mbili. Kamtolee giza hapa. Kwenye kana uso kama watu mbili na kuja kuja hapo kaone. Tena Mungu amsaidie sasa mwana mtoto mwenye sura kama ya bibi yake wa kuzaa baba. Usiseme hivyo Mariamu. Tokeni Bushiri, huyu ni mama yetu, tumlee, keshazeeka huyu. Tumpende, tumfurahie. Huyu amesharudi utoto huyu saizi. Wao watoto wazazi. Bibi Ushindi amerudi utoto huyu. Miaka 70 sio mchezo.
Anatakiwa alelewe kama yai, na kwa kuwalea nyie, mimi niko busy na kazi ya Mungu, nyinyi ndio mwalee, mlee mshindi. Sawa wewe? Akija kwako kuna pili, kuna nyama, toa pika. Sio nakuja unasema utakula kwa mfalme, kwani kwako kwako. Sawa wewe? Penda wazazi wako upande wa kule, penda wazazi Mariamu, penda huku kwetu. Na wewe penda kwa Mariamu, sawa? Amina. Mimi mkinifurahisha na mimi nawafurahisha. Mkinikosea na mimi nawakosea. Na mimi sikoseagi mtu. Ila mimi naenda kisheria ya Mungu. Penda wazazi wapande mke wako, wasamini. Sio mzazi anafikia hata anakuza na kitenge wakati wewe una kitambi. Mzazi anakosa kitenge cha kujifunga mama yake na mke wako. Wewe una kitambi unatumisha. Mpende mama yake na mke wako. Mama Diana kuzalia watoto wazuri. Wewe unamwonaje hapo? Unamwonaje Diana? Ulimwona alivyokuwa anacheka pale? Ulimuona? Penda wazazi wa upande wa mke wako. Thamini wazazi wa upande wa mke wako na ndugu wa upande wa mke wako. Saidia ndugu wa upande wa mke wako. Amen. Okay. Isaya barikiwa ukoo warefu na wafupi. Mthamini mama Diana. Kuna mzazi mtu? Si ni mmoja? Na hapa amekaa mmoja. Mthamini na Diana awathamini ukoo wa Barikiwa. Wanapokuja ukoo wa Barikiwa, sio niko bize, niko bize, bize for nothing. Hapana bize. Awasadiana wathamini wazazi. Amina, haleluya. Wazazi wa nani? Wa ukoo wa Barikiwa. Huko hapo huko. Wapo hapa wanasikia. Uwe mrefu lakini akili sio fupi. Sio mrefu na akili pale kama jinsi uko mrefu. Yuko mrefu ufahamu ufanye nini? Ufanye ufahamu? Sio mrefu na ufahamu? Hapana. Wakija ukoo wa Barikiwa shuka. Wahudumie, wasamini, ongea nao vizuri, piga nao story kama wifi yao, kama nani yao, wapende. Wapikie chakula pilau. Kama hujui usiende Dodoma kama hujajua kupika pilau. Mwambie mama Daudi akufundishe. Thamini mume wako Diana. Mume wako ni mfanyakazi wa serikali. Anatoka kazini, wao mume wangu, wao mume wangu, wa mwa. Sio Peter. Kazini amekutana na changamoto. Alafu na ndani anakutana na changamoto. Apumzike wapi? Mpaka apande gari aje kwa Zuhuri kupumzika mpaka miezi 6 au 5 ndio aje apumzike tena kwangu. Maana watoto wote wakifika kwangu wanapumzika. Mimi napenda kubwa sana. Na nisikia Diana, mpokee mume wako, umepata mwanaume mfanyakazi wa serikali. Anatoka kazini, umeshamwandalia chakula, umeshamwandalia nini, umeshamwandalia maji, mvulishe nguo, wewe mvulishe kila kitu, weka hapo, wewe Isaya, wewe kila fanya hivi, fungua. Afungua. Fungua zipu, anafungua, anaanza kutoa, toa, toa. Unaenda kula mkalo tu. Mtoe mkaoge, mnaenda. Hiyo ndio raha. Sio unaingia na unaanza na vifungo, kifungo cha kwanza, kifungo cha pili, mwanamke amekaa tu nje. Cha tatu, cha nne amekaa tu nje. Cha tano, cha sita mpaka cha 12 mwanamke yuko nje. Wewe utakuwa umeoa au umeolewa? Yaani mimi mume wangu ana hamu. Subiri. Mfungue vifungo. Viatu vya Isaya vidogo haviwezi kuwa vizito kumvulisha. Yaani leo sisi tunakesha. Kwani tulikuwa asubuhi hapa. Yaani hapa nafundisha ndoa takatifu. Lazima leo niamalize kuyasema nitafundisha ndoa hapa. Isaya na mguu wa 36. Kwa sio mzito hicho kiatu. Mwambie baba, inua mguu.
Mume wangu unatoa kiatu taratibu. Soksi zisinuke, wanawake wote hapa. Sio mwanaume mpaka soksi inanuka, kama una kazi gani? Anaingia ndio anambia mume wangu soksi zinanuka, anambia una kazi gani ya kuzifua? Mimi ndio nifue soksi, wewe unataka ufue. Unasikia Diana? Una miaka mingapi Diana? 23. 23. Una miaka 23. Haya, miaka yako 23 ni miaka ya kuolewa. Tena uzuri umekaa Ikulu, kazi zote umezielewa. Tumemsaga, tumemtrain vizuri mke wako. Amekaa hapa Ikulu. Utaenda kuenjoy huko, wewe utaenda kuona tu. Ukiona unanipigia simu, baba nimeona. Mwezi alisema pende mke wako. Pia anahamasisha kwenda pale kwenye sehemu takatifu. Mpende Mama Diana, msaidie Mama Diana, huna ana chochote kupiga simu, msaidie. Sina leo mko wangu, sina nini. Sio anapiga simu na mkaushia kitu na mtoto wake. Msaidie. Sawa? Sio mpaka ale njaa, itakuwa sio ndoa, ni ndoano. Saidieni wazazi. Kiparano na songa ugali. Wewe kiparano kama mzee Edward. Unajua baba yetu alikuwa kipara kikubwa sana cha mpaka hapa. Ndio hao wamefuata kipara hapo. Hicho kipara kinatakiwa. Sasa hata nikisema waheshimu wazazi wa upande wa kule, sio oni hapa kwenye heshimu tu wazazi, hata kama hawataki. Wanasema hapa ni Freemason. Sisi hatuwezi ku Freemason sini. Wao ndio Freemason hawajui. Wapende watakuja tu. Wengine watakuja. Hapa ni mtakuja. Hapa ni kisiwa cha Patmo. Wakija shemeji zako wapokee. Wakija wifi zako wapokee. Kama kuna kitu ndani pika. Tena sio kama patakuwa tu na kitu. Wapikieni, vinywaji wapeni, wasaidini, hata kama leo hawajaonekana kwenye ndoa. Wakija msiwalipe ubaya, walipeni uzuri, hayo mapenzi ya Mungu. Sawa? Na sio wewe ndani wapi? Sawa? Bibi Ushindi akija akisema leo nakaa kwa mwanangu wiki 2 au mwezi 6, wanangu yule kinywa hapo mtanichokola kwenye macho yangu na huu mdomo ambao ulisema Jumapili. Utanichokola huu mdomo uone. Mwacha kae Bibi Ushindi. Hapa ni kwa huyu ni kwako. Sio mwanamke aite mabomu. Kwangu hakuna. Kwa huyu ni kwako. Kwa Elia ni kwako. Kwa Isaka ni kwako. Si watoto wako. Sasa kwa sababu sema naenda kwa Haruni kaa wiki 2, kaa si kwako. Tena wakutunze. Tena wakupikie. Tena unenepe. Wakupikie zaidi ya unavyopikiwa kwa mfalme Zumaridi. Samaki mbichi vyako pale kwenye friji. He? Ka matunda. Yaani ndio mama yangu aisee, nampenda. Yaani wale wewe mama yangu aliye juu yenu, ni mtalie nyinyi. Leta mchezo. Mama. Kwanza mama yangu ana umri umeenda. Lakini mama yangu utafikia miaka 60. Mungu amemtunza. Sasa akija kwa Haruni, wewe Haruni unafuata kama mwanamke anakuambia mama amekaa siku nyingi hapa. Mama akipata mbona kwangu amekaa miaka yote hiyo kuna mtunza. Na wewe sasa kwa mwanamke, mama nenda basi utuvunjia ndoa. Mtasaja ya mbinguni. Sio ya kuzimu. Mimi sina mizimu, mimi na roho wa Mungu. Mtamsaja aliyoko juu. Atashuka kwa mabawa. Msalimu Ushindi na mke wako akija mlee. Tena mamangu maskini na ushauri mkubwa sana. Atawashauri. Hata shetani hawezi kupita katika ndoa yenu, maana anawashauri. Mamangu ana Mungu ndani. Mamangu ana Roho Mtakatifu, hana Roho Mtakatifu. Akija atawajenga vizuri. Hawezi kuwajenga kuvunja ndoa.
Barikiwe sana kwa haya machache ambayo nimesema. Naomba sasa, naomba niletee mito nyingine katika tukio la ndoa.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.